Kwanza kwa kuitikia wito wangu kwamba swala hili ambalo mimi naliratibu kama sekta ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, sasa limefika mahala lina uzoefu wa mwaka mmoja, linahitaji sasa kulileta mbele yenu mawaziri wa kisekta ili tutazame mwaka 2023 tunauanzaje katika kunusuru swala zima la ukatili wa kijinsia na kwa watoto, lakini kwa siku ya leo tukijielekeza kwenye watoto, ambapo takwimu zinaonyesha watoto wanakatiliwa mara nyingi sana, kwa sababu kwanza hawezi kujitetea na tunachelewa kugundua. Mathalani mwaka 2021 wamekatiliwa watoto 11,499, nao ni asilimia chache ya wale walioripoti, ni chini ya asilimia 15. Na ulioongoza ni ukatili wa ubakaji, 5899 wamebakwa, na waliolawitiwa 1114, na waliopata mimba za utotoni 1677. Lakini utafiti ukaonyesha kwamba namba hizi zote zigawe kwa asilimia 60, utaona asilimia 60 inafanyika nyumbani ule ukatili walipo baba na mama, ndugu jamaa na marafiki wote, na asilimia 40 ni nje ya nyumba, ikiwemo mashuleni, wanapoenda shuleni au wanapokuwa shuleni. Kwa hiyo ukubwa wa tatizo hili, na ukizingatia sio wote wanaripoti, ni kwamba lazima tuangalie tena kazi nzuri iliyofanywa huko nyuma ya kutokomeza ukatili wa wanawake na watoto na matunda yake, wapi sasa tukaimarishe. Kwa hiyo uzoefu wa ufuatiliaji na upataji taarifa wa wananchi ukanifanya niombe hicho kikao ambacho mmekuja. Nashukuru sana kwa mwitikio wenu na utayari wa kukaa pamoja kuangalia jambo hili kwa upya. Sasa mawazo ambayo tunakujia nayo hapa ni kuimarisha mifumo izungumze na uwajibikaji. Sheria tunazo nzuri kabisa, tuna miongozo mbalimbali, lakini ile communication ya pamoja sasa isianzie tu kwenye mawaziri, ishuke mpaka mikoani kwa wakuu wa mikoa kwa toni hiyo hiyo, ishuke kwa wakuu wa wilaya, ishuke kwenye kata zetu, ishuke kwenye mitaa na vijiji. Ndio kitu kinachohitaji tuanze sisi huku juu kushare huo uzoefu. Lakini kuna communication ziende mpaka kwenye kamati za baraza la madiwani kwenye halmashauri zetu ziwe connected, tuone bayana mule mitasari ikiwekwa. Tuna maheshimiwa madiwani kwenye kila kata ambao wanakutana sasa kwenye baraza la madiwani na wana vikao vyao vya WDC huko kwenye kata. Je, mule ndani wanaongea kwa uzito gani? Hii toni lazima tuirudishe upya. Kama tulivyosema miongozo na sheria ipo, lakini je, vinafanyikaje? Tuingie 2023 tukiwa na nguvu mpya na toni mpya. Lakini baraza la madiwani na kamati zake wazungumze, na mwisho wa siku pengine marekebisho madogo madogo ya sheria ndogo ndogo yaanzie kule chini, tutaweza kudhibiti hili swala. Maana sasa wazazi watakuwa na kazi yao. Tunakwenda msimu wa kuanza shule Januari. Je, ni wazazi wangapi wanajua kwamba nampeleka mtoto shuleni pamoja na mifumo yote iliyo mizuri, lakini na nyumbani kwangu kuna ukatili asilimia 60? Ninyi nafasi yangu kama mzazi. Amedeclare wapi? Ametamka wapi? Kwenye joining instruction kuna sehemu amejicommit. Sio wote wanaangalia TV, sio wote wanaangalia radio na kusoma magazeti, lakini wote wanapata taarifa za shule. Je, hii haiwezi kawa ni taarifa moja wapo ili kuongeza wigo wa uelewa wa wazazi wetu wanaopeleka watoto kule, lakini na watoto na wao wanaoweza kusoma, wakisoma kwamba mimi mzazi nampeleka mwanangu shule, najua kuna mmomonyoko wa maadili, serikali inapambana kurejesha maadili vizuri ili tuishi kwa amani, lakini wako watu wajanja wajanja wanawavizia watoto wetu, wanawafanyia hivi na vile. Mimi kama mzazi kwa nafasi yangu nitafanya 1 2 3 4 5. Ile inapendeza, tunakuwa na one spirit. Lakini watoto nao watasoma kwa nafasi yao, wanajua washtuke vipi, watoe ushirikiano gani. Hii itavunja ile tabia tunaiona ya watoto wanakatiliwa mara tatu mara nne mpaka anaharibika kabisa. Ndio mzazi anashtuka sasa, ndio sasa na walimu nao wanashtuka. Lakini ni mtoto huyo huyo amekuwa akienda shule na kurudi nyumbani kwa wazazi na taarifa za shule hili alisemwi, lakini mzazi anakwenda kumvisit mtoto sekondari au bweni.
Katika yale wanayoyaongea, je, hii ni sehemu? Kwa hiyo vitu kama hivi vikifanywa vitaongeza wigo. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi kwenye kikao cha leo, kuna swala la utoro mashuleni. Watoto wanatoroka. Mfumo wa elimu nimefuatilia unafanya kazi vizuri sana, lakini connection na jamii sasa tuna miss tuliko sisi huku. Tunataka hapa napo tuelewane, tu connect vizuri. Ametoroka shule, inachukua muda gani mpaka afutwe kwenye register? Nafikiri ni wiki 3, sijui siku 90 kule. Lakini akishafutwa, kabla hajafutwa, ile ametoroka tu, inachukua muda gani taarifa kuingia kwa afisa ustawi na afisa elimu na kwenda kwenye kamati ile ya ulinzi wa watoto kwenye jamii, lakini kuconnect na wasaidizi wetu wanaojitolea kupiga hii kampeni mathalan SMAUJATA, ili wafike kwa yule mzazi na mzazi atuambie mtoto yuko wapi. Kama anaumwa tutamuona, ana utaratibu wake wa kutoa taarifa. Kama hayuko nyumbani, mzazi anatakiwa atujibu mtoto kaenda wapi. Maana wasipofanya hivyo, wasipokuwa hold accountable, mtoto anatumikishwa mtaani, analeta hela nyumbani, anatoroka, anakwenda kufanyiwa ukatili, mzazi yupo. Sheria ya mtoto inasemaje? Je, tutaunganishaje huu mfumo ili ifike mahala mzazi naye akiona mtoto hayupo nyumbani ndani ya muda gani, kama ni masaa 24, atoe taarifa polisi, awe na RB. Mtoto ni mali ya umma. Kwa hiyo itarudisha ile spiriti ya jamii pamoja na serikali pamoja na wanaharakati kisekta, kuanzia mtaa, kata, halmashauri mpaka huku juu. Tunataka tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuitengeneza hii wizara, aanze kuona sasa matunda yake kwa ukubwa zaidi mwakani, sekta zote zikiwa zimeungana, baada ya sisi kuwa tumeenda nao mwaka, tumechakata tulivyochakata, tumevileta mezani. Kwa haya machache na washukuru sana. Mengine wataalamu ni kama tutakavyowaelekeza watuletee haraka sana kabla watoto hawajafungua, chini ya uratibu wa ofisi ya Waziri Mkuu ambaye wewe ndio waziri mwenye dhamana. Na asante sana, mwaka jana ulitufungulia vikao vingi na maelekezo yale yatajumlishwa, lengo twende kasi zaidi.